Nini? Ukiangalia huko kuna nini? Nakuuliza swali, ukiangalia kuna nini huko? Kuna nini ukiangalia huko?
Huku tulishamuondoa akatoka,
Ndio nakuuliza sasa, amerudia nini? Amerudia nini?
ndio tunachotaka kumuulia kilichomleta huku kitu gani?
Haya, na mimi na wewe tuangalie kule hivi, tuanze kuongea hivi. Ukiangalia kwa undani, huyu huku atakuwa amefuata nini? Hebu tujibishane, mimi na wewe, atakuwa amefuata nini? Atakuwa amefuata nini huku?
Sijui kilichomleta yani.
Ah ah, wewe kwa nabii nani huko alikokuja? Huko ni kwa nani alikokuja? Ha?
Yaani unajua ni mtoto mdogo uko hivi, uko hivi,
Mimi? Ehe, halafu ndio endelea.
yaani unashindanaje na sisi wenye mji,
Ehe, ndio nilikuwa natafuta hapo pazuri hapo.
wenye mji wetu, unakujaje bila adabu?
Ndio. Hicho cha pili. Ehe. Ehe, kingine?
Uko mdogo sana sana,
Niko mdogo sana. Sasa unanionaje sasa na udogo wangu sasa hivi?
uko hivi.
Niko hivi. Sasa hebu weka mkono, niko wapi? Hivi. Unanionaje sasa? Hapo nilipo unanionaje? Hapo kuna uwezo au hakuna uwezo? Biblia inasema anampandisha mnyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Maana yake nimepandishwa kutoka hapo. Na hata hivyo ulimwengu wa roho mimi ni mdogo, halafu Yesu ni mkubwa, ameinuliwa juu. Na nimewekwa kuwa kuhani juu ya madhabahu zote.
Alitakiwa kwanza achukue, cha pili alitakiwa awe mkubwa wa familia, akatakiwa achukue na uganga.
Achukue uganga. Ehe. Kingine?
Akishakuwa mkuu, yani huyu ni malkia, yani ni mkuu kabisa, yani mkuu,
Mkuu kabisa ni malikia kwenye lango la Iringa hapa.
yani huyu ni mkuu, yani alitakiwa awe ni mkuu. Yani sasa amekuwa akiruka ruka mara sijui mfuko wake.
Swali na kuuliza sasa, ukuu anaotakiwa kuwa nao ni Iringa au nyumba yetu?
Huyu anatakiwa kuwa mkuu wa Iringa.
Sawa.
Nyumba yetu pale ndio njia ya kwenda kule Makete kule kwenye uganga kule.
Kwenye uganga kule. Sasa angalia sasa, nini kinasababisha asiweze kwenda?
Yaani tunatakaga kumkamata. Alafu tena unakuta tena huyo kaondoka.
Alafu kaondoka. Sasa hivi ni nini kinachosababisha vitu viendelee kuharibika huko sasa?
Anaharibu yani vitu vyetu. Yani anaharibu, anaharibu, anaharibu.
Yeye anaharibu.
Anajifanya naomba.
Sikiliza, sio anajifanya, anaomba au haombi? Nakuuliza swali, anaomba au haombi?
Yaani anajitahidi tu.
Sikiliza jibu. Nichukue, nachukua serusi ya kile ambacho kiko kwenye mwili wangu na kifanya kiwe hapa. Si kwenye mwili, nimekuja kwenye mwili. Paulo anasema hapa, anasema ni mimi wala sio Bwana. Lakini pia Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme sura ile ya 18, Wafalme wa kwanza. Sawa. Elia alifunga mvua kwa neno lake, sio kwa neno la nani? Sio kwa neno la nani? Jibuni, naongea na wakuu hapa, sio kwa neno la nani? Kwa hiyo nimepewa mamlaka, sijapewa? Nimepewa. Huyu mnataka kumuua kwa sababu gani?
Amerudi kufanya nini?
Ha?
Amerudi kufanya nini?
Amerudi huku ili aweze kuinuka kiuchumi. Kwa nini mmekuja kwenye uchumi wake? Kufanya nini?
Kwenye uchumi.
Eh.
Ili ashindwe ni kutoa, ashindwe kuja huku kwa sababu anakosaga hata nauli.
Ehe.
Yaani hivyo.
Ehe.
Tumemharibu, tumemwachia madeni, tumempa ugonjwa wa moyo
Mhm. Sasa hivi mmemwachia madeni ya kiasi gani?
kama milioni 10 hivi.
Ndogo sana. Zitalipika. Ehe, tuendelee. Ehe.
Tumempa ugonjwa wa moyo.
Ehe. Na sasa bado na ugonjwa wa moyo hapo.
Sasa hivi toka ameanza hajanywa dawa hata siku hii.
Eh. Mara moja. Sasa nani mkuu sasa kati ya nyie na hapa? Nani mkuu?
Wewe ni mkubwa.
Hapa tunaangusha mamlaka na vyeo vyenu Iringa.
Eh? Mimi ndo, hebu subiri. Mimi ndo mnanishtumu ya kwamba nimeharibu madhabahu ya Iringa, nimeharibu vitu vya Iringa. Mimi.
Ndio.
Ha? Kwani hakuna watumishi wengine waliotangulia kuharibu hapa?